Mambo vipi mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Azam FC baada ya kulazimishwa sare na Tanzania Prison ya bao 1-1 kule Sokoine Mbeya. Azam ni mechi nyingine tena wanapata wakati mgumu kupata matokeo baada ya Simba Sports Club kupata sare ya bao 1-1. Leo tena wameondoka na sare ya bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prison. Jemedari Said, mchambuzi wa Tanzania, anasema baada ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kusawazisha bao la Azam kwa mkwaju wa penalti na kufikisha idadi ya magoli 9, Jemedari anamsifia na kusema kwamba kiungo bora wa nchi, hakuna mchezaji mzawa yupo kwenye fomu kumzidi Feisal Salum Feitoto. Kwa sasa anafanya shughuli yenyewe ya kiungo, anakuongezea na mabao. Bahati mbaya Azam FC ilitoka mapema mashindano ya kimataifa na kwenye ligi inahangaika na imepoteza fomu yake iliyokuwa nayo hapo nyuma. Imecheza mechi 4, imeshinda 1 na kutoa sare 3. Simba Azam Kirumba, Azam 2-1 Geita Gold Chamazi, Tabora United na Azam bila kufungana 0-0, Ali Hassan Mwinyi, Prison 1-1 Azam Sokoine Mbeya. Wamekusanya alama 6 kati ya 12. Kabla ya sare na Simba, Azam FC ilikuwa imetoka kushinda mechi 6 za ligi kuu mtawalia. Mashujaa walishinda 3-0 Novemba 1, Ihefu alishinda 3-1 Azam FC Novemba 4, 5-1 dhidi ya Mtibwa Sugar 24 Novemba, Azam 5 dhidi ya KMC Disemba 7, Azam FC 2 JKT Tanzania 1 Disemba 11, Kagera Sugar 0 Azam FC 4 Disemba 21. Walikusanya alama 18 kati ya 18. Baada ya hapo kilichofuata ni Azam kupoteza fomu yake, na sasa baada ya sare ya leo inaashiria Azam FC ameshinda kwenye michezo yake minne ya mwisho, amepata alama 6 pekee akishinda mchezo mmoja na kutoa sare 3. Hii ina maana gani? Azam imepoteza form, Azam haipo kwenye rhythm tena ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Anazidi kutengeneza gap kwa majiant ambao wao wanajikita kileleni kila siku na ushindi. Lakini pia anagusia kiungo bora wa nchi kwa sasa anaita ni Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah, huku akiwa anaongoza kwenye safu ya mabao kwa Azam FC akiwa amefikisha mabao 9 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kiwango bora na msimu bora kwa Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah akiwa na Azam FC. Hakuwahi kufikisha idadi kubwa ya magoli haya akiwa na miamba ya Dar es Salaam Young Africans kabla ya kupart away na kujiunga nao Azam FC wanalambalamba wa Chamazi Complex. Na sasa yeye anasema kiungo bora wa nchi hii ni Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Je, ni kweli hakuna kiungo anayemzidi mwamba huyu Feisal Salum Abdallah kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC? Licha kuwa Azam FC ilitolewa mapema, mbona halinganishwi na wachezaji ambao wamekuwa wakitamba sana kwenye michuano ya kimataifa?